Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo ni Dominika ya kwanza ya Majilio. Ndiyo Dominika ya kwanza ambapo tunaanza mwaka mpya wa kanisa, mwaka cha. Dominika iliyopita tulikuwa tunaadhimisha Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme, ambayo ndio ilikuwa Dominika ya mwisho ya mwaka, alafu tuanze kipindi kipya, kipindi cha Majilio. Katika kanisa kuna vipindi tano muhimu. Tunaanza na kipindi cha Majilio, alafu kipindi cha Krismasi, alafu tunaanza kipindi cha Kwaresma, tunaendelea tunapata kipindi cha Pasaka, tunaenda pale kipindi kidogo cha wakati ambao tunasherehekea Pentekoste na sherehe za Bwana, alafu baada ya hapo tunarudi kipindi cha kawaida. Sasa tunaanza mwaka mpya na hiki kipindi cha Majilio ambapo tunaanza kujiandaa ujio wa Kristo katika maisha yetu, kuzaliwa kwake katika maisha yetu. Yule ambaye amejaa huruma anakuja kwetu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, anatoa mwili, anakuwa kama sisi isipokuwa bila dhambi. Lakini katika ujio wake anatuinua na sisi pia tuweze kuona uwepo wa Mungu ambaye tunatembea naye kila mara, ambaye anatukomboa kila mara, ambaye anatuumba kila mara, ambaye anazidi kutuonyesha njia yake kila wakati. Basi huruma ya Mungu ni kubwa, na hiyo ndiyo dhana ya masomo ya leo. Tunakumbusha kwamba huruma ya Mungu ni kubwa, yeye habadiliki, anatuonea huruma. Basi tuombe Mungu atujalie ili kupitia kwa huruma yake tuweze kumpendeza katika maisha yetu. Utimio wa ujio wa Yesu Kristo katika maisha yetu ndani ya nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu ni ishara ya upendo kamili wa Mungu kwetu sisi. Basi tuweze kujiandaa. Hii kipindi cha Kwaresma kiko na majuma manne, na majuma manne kuna yale mambo muhimu ambayo tunayazungumzia, nguzo nne muhimu. Kuna ile nguzo ya kwanza tumaini, nguzo la pili amani, nguzo la tatu furaha, na nguzo la nne upendo. Na haya yote yanaandamana na ile mishumaa ambayo tunaiwakisha kipindi hiki cha maajilio. Kumbuka tunatengeneza Christmas wreath ambapo tunaweka zile mishumaa na inawaka pale. Mishumaa yote ni ya zambarau, ingawa kuna mmoja ambao unaashiria furaha. Kwa hivyo kuna ule mshumaa wa matumaini, kuna ule mshumaa wa amani, kuna ule mshumaa ambao ni tofauti wa pink ambao ni wa furaha, alafu kuna mshumaa wa upendo. Ya hayo yote tunayaomba katika maisha yetu ili Mungu atujalie. Na kwa nini inaitwa Majilio? Majilio ina maana ujio kutoka Latini. Na hii ujio katika pale zamani kidogo ilikuwa inaashiria vitu viwili. Wakati huo watu walikuwa wanajiandaa, kwa wale ambao walikuwa wanaabudu miungu walikuwa wanajiandaa kutoa dhabihu kwa miungu. Kwa hivyo wao wanajiandaa vizuri kutoa sadaka kwa miungu, kuwakaribisha katika mila na desturi zao. Na kuna maana nyingine ya pili, kujiandaa kwa ujio wa mfalme. Wote walikuwa wanajiandaa kwa njia ya kipekee kumkaribisha mfalme katika maisha yao. Na ndiposa tunaona mama kanisa anachukua hiyo maana ya pili ya kwamba yule mfalme anakuja katika maisha yetu ni Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaandaa ujio wake katika maisha yetu, katika familia zetu, katika roho zetu, katika hata makazi yetu. Yeye anatujia kwa sababu ndiye mfalme ambaye hatuwezi kumlinganisha na mfalme mwingine. Na kipindi cha Kwaresma kimegawanywa katika sehemu mbili muhimu. Sehemu ya kwanza ni ile ambayo tunasherehekea ujio wa Yesu Kristo mara ya kwanza. Alafu sehemu ya pili ni ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Yale masomo ambayo tunayasoma kuanzia Dominika hii ya kwanza mpaka tarehe 17 yanazungumzia ujio wa Yesu Kristo mara ya pili, jinsi yeye alivyokuja katika historia ya wokovu, ama vile ambavyo tunajiandaa ili aweze kutujia wakati ambapo kila mmoja wetu ataweza kuhukumiwa.
Yeye mwenyewe alikuja mara ya kwanza, na hivyo hivyo sasa hayo masomo yanaelezea baada ya yeye kuja mara ya kwanza tunajiandaa kwa ujio wa pili. Je, wakati ambapo kila mmoja wetu ataweza kuhukumiwa. Na kuanzia tarehe 18 kuendelea mpaka tarehe 24 ni ujio wake wa mara ya kwanza ambao tunasoma katika historia ya wokovu. Jinsi yeye nafsi ya pili alitoa Utatu Mtakatifu akatoa mwili akakaa nasi. Kwa hivyo tunaanza kujiandaa jinsi ambavyo yeye mwenyewe alikuja katika maisha yetu. Wakati ambao mwanadamu alikuwa dhaifu, akakosa uaminifu na Mungu, hivyo hivyo yeye kupitia kwa nafsi ya pili akatoa mwili akawa pamoja nasi. Na kuna jambo nyingine ambayo ni muhimu sana ambayo ndio hiyo sasa tunaendelea nayo, ni sehemu ya tatu, ambapo sisi kila hatua, kila wakati tunaona huyu Yesu Kristo ambaye anatujia, sio vile alikuja mara ya kwanza ama sio vile atakuja mara ya pili, lakini anakuja katika maisha yetu kila siku. Yeye anazaliwa katika maisha yetu kila siku. Yeye anatukomboa katika maisha yetu kila siku. Yeye anatusamea dhambi zetu kila wakati. Yeye anatembea na sisi kila wakati. Kwa hivyo ndiyo dhana na uzito wa kipindi hiki, ya kwamba sio kwamba ndio anazaliwa mara ya kwanza ama sio kwamba hajazaliwa, lakini yeye anazaliwa katika maisha yetu. Yeye anatukomboa kila wakati. Yeye anatujenga kila wakati. Yeye anatembea nasi kila wakati. Kwa hivyo uzito ni kwamba Yesu Kristo anakuja katika maisha yetu, sio katika historia, lakini kila wakati anazaliwa, kila wakati anatukomboa, kila wakati anatusamehea, kila wakati anatupatia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo katika hali hii basi ndio tunaona kwamba katika kuzaliwa kwake Yesu Kristo katika maisha yetu na katika yale yote ambayo tunayafanya, yeye mwenyewe anazidi kutujia katika maisha yetu ili tuweze kujiandaa kumpokea mkombozi wetu Yesu Kristo ambaye anakaa ndani yetu, anakaa katika maisha yetu. Na ndio tunaona katika somo letu la kwanza kutoka somo la kitabu cha nabii Yeremia sura 33 aya 14 hadi 16, tunaona kwamba wana wa Mungu walikosa uaminifu na Mungu. Na ndivyo hivyo taifa la wana wa Israeli walichukuliwa mateka kule Babeli. Na wakati huo Yerusalemu ikaharibiwa na hekalu likaweza hata kubomolewa. Kwa hivyo wakakata tamaa, yote wakaona ya kwamba yameisha. Na ndiposa tunaona huyu nabii Yeremia anakuja kuwapatia matumaini. Yeye anawaambia kwamba katika siku zile na wakati ule kitachipushiwa Daudi chipukizi la haki, na yeye atafanya hukumu na haki katika nchi hii. Na kila siku katika siku zile Yuda ataokolewa na Yerusalemu utakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Kwa hivyo Masia anaidiwa atakuja kuwaokoa wana wa Israeli, atakuja kuwapatia matumaini. Basi ni vyema waweze kuwa na matumaini ya kwamba ndani ya Kristo watajengwa upya. Na hiyo ndiyo tumaini letu, ya kwamba ndani ya Kristo tutajengwa upya. Kuna mengi ambayo tumeyapitia, kuna magumu ambayo tumeyapitia, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Ndani ya Mungu tukiwa mwaminifu, ataweza kutuondolea dhiki zetu, ataweza kutujenga upya. Saa zingine unakata tamaa katika ndoa, Mungu yupo. Unakata tamaa katika kazi, Mungu yupo. Unakata tamaa katika ugonjwa, Mungu atakujenga upya. Watu wanakudharau, Mungu atakujenga upya, atakuinua katika maisha yako. Ndio sababu Msabuli anatuambia kwamba Bwana yu mwema, mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia, wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao washikao agano lake na ushuhuda zake. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Mara nyingi tunamsahau Yesu Kristo, lakini wakati ambao unamtegemea yeye ataweza kukuinua na ataweza kukuhifadhi siku zako zote. Na ndio katika somo la pili, somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Thesalonike sura ya 3 aya 12 hadi 13, sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 4, Paulo anawapongeza Wathesalonike kwa bidii yao ya imani na upendo ndani ya Kristo, na hivyo anawahimiza kwamba waweze kuwa imara ili waenende katika imani na ndani ya Kristo. Yeye anawapatia matumaini ya kwamba ndani ya Kristo ndio wataweza kupata chochote ambacho wanakihitaji. Na ndiposa anasema, kama vile sisi nasi tulivyo kwenu, apate kuifanya imara mioyo yenu iwe bila lawama katika utakatifu mbele za Mungu Baba yetu wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na watakatifu wake wote. Iliyobaki ndugu, tunakusihi na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu jinsi wapaswavyo kuenenda na kumpendeza Mungu. Kwa hivyo anawahimiza akiwaambia kwamba watembee ndani ya Kristo. Swala ni hili, je, unatembea maisha yako, unatembea kwa nguvu za nani? Familia yako umeikita katika nguvu za nani? Yale yote ambayo unayafanya, nani amekuwezesha hiyo safari? Je, unampendeza Kristo katika maisha yako? Hakuna mwingine ambao tunapaswa kumpendeza. Usipendeze watu, usipendeze rafiki zako, usijionyeshe mbele za watu. Wakupendeza ni Mungu peke yake, na uenende kama vile Kristo amekujalia katika maisha yako, uweze kuwa nuru, uweze kuwa mwanga katika yale yote ambayo unayafanya. Huu ni wakati wa kubadilika, wakati wa majuto. Tembea ndani ya Kristo, acha azaliwe katika maisha yako. Wewe jiinue na uweze kuona nguvu za Mungu katika maisha yako, ndiposa kile chema uweze kukifanya. Na injili yetu ya leo inasoma kutoka katika Injili ya Mwinjili Luka sura 21 aya 25 hadi 28, 34 hadi 36. Na ni somo kuhusu ujio wa pili ambao kila mmoja wetu tunaosubiria. Wote tumejaliwa neema za Kristo, na ndiposa anasema kwamba Kristo atakapokuja mara ya pili atafika kama mshindi wa ulimwengu. Hapo utaanza ufalme wa furaha kwa Wakristo wema. Ili tufaidi furaha hiyo, yatupasa tuwe tayari daima kumpendeza Mungu. Na anasema katika Mwinjili Luka somo la leo, anasema kwamba basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyojalia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za Bwana wa Mwana wa Adamu. Basi ndugu zangu, Injili Luka leo anatuhimiza kwamba tuweze kukesha tukitenda yaliyo mema, tusifunikwe macho na malimwengu, tusifunikwe macho na furaha za ulimwengu huu. Kila mmoja wetu anasa zipo, lakini ingawa sisi ni wanadamu, lakini neema za Mungu zatosha kutenda yaliyo mema. Hivyo ndugu zangu, tusiweze kukaa kama watu ambao wana imani, lakini neema za Mungu zituongoze ili kila mara tuweze kufanya ile ambayo anampendeza Mungu, na zaidi ya hayo tuweze kuchukua muda huu ambao tumejaliwa na Mama Kanisa au kuwa katika neema na baraka zake, na kila mara tukitenda yaliyo mema na yampendeza Mungu. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. Ee Baba Mwema, tunakushukuru kwa neema nyingi ambazo unatujalia. Tunaomba tupatie neema za kujiandaa vyema katika kipindi hiki cha Maajilio, ndiposa uweze kuzaliwa katika na ndani ya maisha yetu, na kila mara tuweze kuona wewe ambao ni mwaminifu, ambao unatujalia kila kilicho chema ingawa tunatenda dhambi. Natuomba hayo kwa njia ya Kristu na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema.